Mtazamaji, tupo na mzee Magoma hapa tuzungumze naye tena na taarifa mpya au update kesi ambayo inaendelea kati yake yeye upande wa wanachama na baraza la wadhamini ya Young Africans Board of Trustees. Mzee Magoma amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na sakata zima la kesi inavyoendelea, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba ile kesi imeenda kwenye ukurasa mwingine, kwenye wanasema lugha ya kihabari tunasema imeenda kwenye ukurasa mpya, si ndio? Sawa. Sasa hivi tunataka kujua umefikia wapi?
Hapa nitakachozungumzia ni kuhusiana na kesi ambayo walioifungua viongozi mahakamani, na kikubwa nitakachoangalia ni ruling ambayo tayari imetoka, ambazo summons zake katika kesi ya msingi ambayo wanataka kudai wao ni kwamba summons sisi tumepewa, inabidi kesho tuwe pale mahakamani kwenda kuwasikiliza nini wanachotaka katika bodi ya wadhamini ya katiba ya 2000, pamoja kwamba sisi wala hatuhusiki nao na hatukuwashtaki yao, sababu na sisi tumewashtaki kwa katiba ya 68 hawa bodi trustee wa katiba ya 68.
Ndio. Ndio.
Sasa ajabu ya Mungu kwamba tunaangalia tunakuta bodi trustee ya katiba ya 2022.
Ndio.
Unaona kitu ambacho sisi tunajaribu kujiuliza kunani hapa katikati? Kwa nini watushtaki? Kwa nini wanataka kuingia katika kesi yetu sisi? Kwani hawa ni wanachama wa katiba 68? Hakuna. Kwa hiyo inaonekana kama kuna vurugu mechi. Nikizungumzia hivyo naizungumzia ruling ambayo tumeipata baada ya kupewa summons. Unapotaka kwenda kuomba mahakamani kwamba unahitaji kwamba yani ile kesi imehukumiwa bila wa upande wa pili kushirikishwa.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo sisi tunataka sasa hivi tunawashtaki hao, kwa nini sisi hawakutushirikisha? Si ndio maana yake?
Ndio.
Inatakiwa partnership pande zote mbili ziwepo. Kuwepo na hao washtaka ambao baadhi ya wadhamini wanaotushtaki sisi, tuwepo na sisi ambao tushtakiwa.
Ndio.
Sawa? Lakini mpaka wanafaili kesi, mpaka inatoka hukumu ndogo ya kusema wala mpaka siku 14 wafaili kesi maombi yao wanayoyataka, sisi upande wa pili hatukuitwa. Imehukumiwa upande mmoja. Kwa kawaida nilivyokuwa nimezoea mimi katika mahakama zetu hizi ni kwamba unapopata ripoti kama ile lazima ukamsave mwenzako wito wa mahakama, na hata kama hakuja kesi haiwezi kuendelea, watakupa summons nyingine, nenda kamsave tena, na hata kama mara tatu, na kama kutokea inapelekwa katika magazeti, sawa? Inakwenda kutangazwa, umeona ukuona, utajua pale ndio kesi inaanza kuzungumziwa. Lakini hiki kitu cha katikati hapo kilichokwenda siku moja siku mbili, watu wameruhusiwa kufaili bila sisi kuwepo. Maana unatakiwa wewe unapomshtakia mtu naye ajitetee vile vile apate nafasi ya kujitetea. Sisi hatukupewa uhuru wa nchi kikatiba na sisi kwenda kutoa maoni yetu au utetezi wetu.
Maoni yetu. Ndio.
Sasa kuna nini yankini hapa katikati iliyotokea mimi siwezi kujua na nini kimetokea, ila kwa hali inavyokwenda sasa hivi inatakiwa TAKUKURU wawe macho sasa hivi, kwa sababu kile ni kitengo, sawa?
Nini kimetokea?
Ni kitengo ambacho cha kuzuia mambo ya rushwa. Sawa, sisi tuna wasiwasi kwamba mchezo mchafu unachezwa mahakama ya Kisutu.
Mchezo kuzima.
Naona bwana kuzima hii kazi. Nikizungumza hivyo nyuma, wakati sakata linaendelea, kuna vitisho nimepewa. Watu wapenzi, wanachama, sio bwana, wengi wanakuambia tutakuloga, wengine watakwambia tutakuchukua, tutakupeleka ndani, tutakutia ndani, tutakuchukua tunakupeleka Central, ukaenda kule polisi, Central Police wewe utoki, unatengenezewa kesi ya maajabu maajabu, unapelekwa Segerea, wapi mahakama yote ile.
Unafika
Au kama kupotea utapotea hapo hapo pale polisi. Sio bwana?
Ndio.
Mimi nikasema siliogopi hilo. Sina ile haki yangu, siliogopi hilo. Sawa? Kama kunipoteza, kama ni nini, wacha kunipoteze. Ila nilimuomba rais wa nchi aangalie haya mambo jinsi yanavyokwenda. Tunaishi kwa vitisho na tuko katika katiba ya nchi yetu na tunaigombania katiba ya nchi. Sawa? Leo jeshi la polisi lisitumike vibaya kutuita sisi twende polisi. Sisi tuna wakili wetu polisi. Kuna nini?
Masuala kwa mahakamani. Polisi kuna nini? Wacha na sisi tuenjoy katika kesi wao, sio wametushtaki. Hata tuenjoy katika kesi zetu, sio kutishana polisi. Sawa? Aliangalia jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani, sawa? Waliangalia jeshi la polisi sasa hivi vitisho ambavyo hivi vya kuitwa itwa mapolisi nini nini, kwa sababu leo kuna mwenzangu kapokea ripoti kutoka polisi. Anatajika Central. Mimi bado sijapigiwa simu.
Ah, hujapiga simu. Mwenzako ni Mwaipopo?
Mwaipopo anatajika polisi. Na anatajika, anajua kabisa kama kesho ndio siku ya kesi. Unaona bwana? Ina maana hapo kuna mchezo kwamba hawa wakikaa ndani hawatahudhuria hii ndio kesi.
Kesho ni siku ya kwenda mahakamani.
Sasa ni kesho mahakamani. Kwa hiyo sisi tusipokwenda, ina maana wao wanapata point kwa sababu wale kesi yao wanazungumza leo mchana inahukumiwa. Sawa? Uwepo hukuwepo, hawana utaratibu wa kusema kwamba tumpeleke summons. Hawako hivyo. Umeelewa? Wao wanawasha tu. Sasa isiwe kijimtego hiki kinatoka kwetu sisi eti kwa sababu ya ile kesi ambayo tulikuwa tumeweka kule. Jeshi la polisi linatakiwa litulie. Sawa? Sisi wananchi tuna haki zetu vipi ndani ya nchi hii.
Ndio.
Sawa? Tuna haki ya kuhoji. Sawa? Tuna haki ya kufungua kesi kutokana na jinsi mambo tunavyoona jinsi yalivyo.
Una haki ya kuhoji na haki ya kuhojiwa.
Sasa jeshi la polisi likija likiingilia kati, ina maana wale wanatutisha sisi tusifanye ile ambayo tunataka kulifanya.
Kwa Mwaipopo ushaenda polisi?
Ajenda
Ameripoti bado hajaripoti?
hajaripoti.
Kaitwa kituo gani cha polisi?
Central.
Maana kule polisi Oysterbay.
Na Central pale kati hapa posta.
Ah, okay.
Sawa?
Ndio.
Kaitwa pale. Mimi bado sijapigiwa simu. Sasa kama ni kweli au polisi ndio wamempigia simu au ni watu tu wanazungumzia hivyo au wamejifanya tu kama ndo mapolisi wao, sawa?
Sasa mzee Magoma
Sasa sisi tunatoa ili onyo litokee, mama alijua hilo, Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wa mambo ya ndani, kwamba kuna kitu moja mbili tatu kinachotakiwa kiendelee kuanzia leo, kesho, sawa, na siku zinazokuja mbele yake, kutokana na hii kesi ambayo Yanga Afrika ilikuwa, unaelewa? Kwa sababu siwezi kusema kwamba kule
Mzee Magoma, uliposikia habari za polisi hujaogopa?
sasa niogope nini? Polisi wanalinda raia bwana.
Sasa tena kwenda tena polisi tena
Halafu mimi sijapigiwa. Sawa?
wanakuogopa?
Ah, uniogopi, wataniogopa kule ndani, hawezi kuniogopa.
Ndio.
Tuko tukae kisheria sheria tu.
Sawa sawa.
Siwezi kuwa mimi mkubwa zaidi ya polisi.
Kwa kweli.
Ushaelewa? Niko chini ya sheria na wao wakinitaka mimi nitakwenda kisheria, lakini nataka nijue unaniitia nini.
Lazima upewe taarifa kwamba unaitiwa kwa kusudi fulani.
Lazima nipewe taarifa. Bwana, kuna moja mbili tatu.
Tunahitaji kituo cha polisi.
Unahitajika kituo cha polisi. Sina basikeli, sijui nitakimbia basikeli au na gari nitakimbia au nitakwenda, kwa sababu kwanza sielewi kuna nini. Sawa?
Ndio.
Nitakwenda, lakini nataka wanieleze. Wakinipigia wanieleze. Bwana, kuna moja mbili tatu. Unahitajika polisi. Sio kama uniambie njoo polisi. Ah, siwezi kwenda. Sawa? Sijui kuna nini. Na sisi kesho tuna kesi. Kwa nini iwe leo isiwe juzi?
Sasa wewe unavyoona kesi inavyoenda, kuna mafanikio ya kutoboa kweli kwenye kesi hii?
Na ndio maana wanafanya njia hizi. Sio mafanikio ya kutoboa. Mimi sishatoboa. Kesi na mwaka mzima haina rufaa ile. Sawa? Ile kesi haina rufaa. Na nina kesi ya utekelezaji. Lazima watekeleze.
Unahisi kwa nini watu hawataki kukaa chini na wewe kuzungumza?
Siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa kiburi chao. Sababu inawezekana tu kuna watu wanawapa kiburi, msikae nao chini. Nyie si mko na sisi?
Waambie kitu. Sasa hao wanataka kuonyesha kama sisi ni serikali.
Sisi ni serikali. Sasa wao wanasema sisi serikali na mimi nasema na mimi ni serikali vile vile.
Kwa sababu wewe au ndio ile
Sawa? Serikali sio mtu mmoja. Serikali ya wananchi wote. Yaani serikali ni kazi yake kutulinda wananchi wote. Tuwe na haki.
unasema kwamba kuna Simba.
Kwenye Yanga kuna Simba. Na kwenye Yanga kuna maslahi, watu wana maslahi yao hapo.
Maslahi binafsi. Wao wanataka kutengeneza mazingira kesi ipambanie madi hela itoke ya club. Wanajua mkija kusolve wawili hela haitotoka.
Aiza toka.
Kesi lazima iendeshwe na lazima watu wa hela itoke, watu wapambanie kesi.
Yaani sisi hapa tulipo, tupo katika kesi ya kulilia haki. Na hatuna makuu. Tutasema moja, mbili, tatu ili tuende sawa. Sasa unapokwenda polisi, au unapokwenda mahakamani, kiongozi Yanga hatakiwi kwenda mahakamani. Sawa? Unapokwenda mahakamani, ndio maana nikwambia tukae mwafaka. Sawa? Kule kutakuwa na tatizo kubwa.
Ndio.
Sawa? Mimi nitakapoona unanichezesha Kalinjombwe, Mimi nitakuwa sikubali, nitalipeleka FIFA ili nitalitungua. Sababu kama hivyo unapokuwa kama hivyo unapofanya nani nani hawa mara jeshi la polisi napiga simu, mara si vitisho hivyo?
Sawa.
Eh? Nikilitungua nikifax ile nikilitungua kule. Ndio onekana mbaya.
Sawa. Mzee Magoma, unasema kwenye Yanga kuna Simba. Na umethibitisha kwamba Haji Manara anazungumza kuelekea na kombe mmechukua la Toyota Cup.
Ndivyo ilivyo kwenye Yanga kuna Simba. Kwa hiyo yeye anazungumza nini?
Anazungumza anasema kwamba hamasa lazima tukapokee timu. Timu inawasili usiku wa leo.
Mmoja hapo mimi Yanga.
Utaenda airport kwenda kumpokea Aziz Ki?
Mmoja hapo ndo mimi. Sana. Mimi ndo Yanga.
Kwa jioni tutaenda wote airport kupokea timu.
Kama unataka kuondoka na mimi, tutakwenda wote.
Mzee Magoma.
Ndio nakule si airport. Mmoja hapo ndo mimi. Sasa kwenu nataka nione na polisi, nataka nione na watu wa kunigonga huko kwa nigonga na kunikamata yuko polisi, basi wanikamate ndio siku hiyo niingize ndani basi.
Pale jeshi la polisi wamejaa.
Haina matatizo.
Kwa hiyo lazima ukaangalie timu yako wanawasili.
Kaangalia timu yangu. Hawezi kunizuia mimi uhuru wa kukosa kwenda kuiangalia timu yangu.
Sasa sema shida pale wanawasili saa 9 usiku.
Sasa hiyo 9 ndio imekuwa mtihani mkubwa.
Sasa kwa kweli naona kama ni kwa sababu hapa watu wanaanza kufika pale saa 5 usiku watu wanawasili pale.
9 usiku inakuwa mtihani mkubwa. 9 inakuwa mtihani mkubwa kwa sababu asubuhi mtu atataka lazima ndio kuwajibika hivyo. Sasa 9, 10, hatari.
Hapo ndo wamekukosa. Ila parade la kesho fresh.
Hapo mnikosa. Si inakuwa asubuhi mchana nitapiga nao.
Klabuni pote utaingia klabuni.
Klabuni siingie. Sawa? Watu wametengeneza uhasama.
Pale ulishaye kwenda boda wakwambie bwana mzee una appointment. Ulivuruga ulivyoambiwa kuna appointment.
Ni rafiki yangu ule Mwaipopo. Unaona bwana? Kombe kama hivi, kombe ile ambayo tulichukua klabu bingwa. Nimefika hapa nani klabu na ligole gole gole gole, watu wameingia ndani na yeye akawa na kijukuu chake.
Ndani. Nani Mwaipopo?
Mwaipopo anakuja hapo wamemzuia.
Vipi mzee?
Una appointment? Klabu appointment ya nini hapa kuna sherehe. Alafu klabu mali yangu mimi. Mimi mwanachama wa klabu unaniambia kuna appointment ya nini eh?
Oh, muda mrefu leo hii yangu kuna appointment.
Leo kuna appointment ya nini pale hamna kuingia. Tayari jengo lishauzwa nini ile? Maana inabidi lazima tufikirie ile jengo limeuzwa. Mbona watu wanazuia kuingia pale?
Kwa sasa hivi bwana mzee Magoma.
Au limekopewa benki? Maana tujue kama limekopewa. Kakopa nani?
Kwa Mwaipopo ilikuwa Mwaipopo aliingia.
Aliingia.
Lakini kwa hivi, lakini kwa mtiti.
Mwaipopo? Kwa mtiti. Aliingia kwa mtiti kama mimi naingia afu nanyi fanyeni kitu chochote.
Yanga hii tunaijua. Wewe mtoto mmoja juzi ndio unaijua Yanga wewe.
Akaingia
Sawa. Mzee Magoma.
Kaingia bwana, akaja kashtaki bwana kwangu mimi, bwana vijana sasa hivi wengi wanakuwa na miamko miamko. Sawa eh? Ukishaona vitu kama hivyo waachie vijana waruke navyo. Wewe usijaribu kwenda kwenda sana.
Ile kauli yako ulosemaga ile kwenye Yanga kuna Simba, watu wameanza kuirudia. Watu vipande vyako vinatembea mtandaoni. Baada ya yule msemaji kujiuzulu, utakasema Mzee Magoma alisema huyu mtu ni Simba na huyu ni Twali Simba. Watu bwana huko mtandaoni vipande vyako ndo vinatembea huko. Mzee Magoma alisema, Mzee Magoma alisema.
Ndivyo ilivyo.